Hatimaye zimebaki siku kama 20 hivi na kitu kuweza kumaliza mwaka huu wa 2023, na tunashukuru Mungu kwamba mwaka huu ulikuwa ni mzuri sana na tumeshuhudia vitu vingi sana. Tumeshuhudia Zari amefunga ndoa na Shakibu, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari alikuwa anavifanya mwaka huu. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajapendezwa kabisa na kusema kwamba Zari, kumbuka wewe umri wako ni miaka 43, 44 na una watoto kama watano hivi. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawapendi kabisa kuona kwamba Zari anakisi hadharani na mpenzi wake, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa hawapendi kuona kwamba Zari anaachia mambo yake ya faragha kabisa, anaachia moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Snapchat. Watu wengi walisema kwamba Zari tabia hiyo itabidi uweze ukaiacha kabisa, lakini Zari ametusikia bwana. Kuna kitu ambacho Zari amekifanya siku ya leo na watu wengi wanasema Zari huyu ndiye Zari ambaye tunamtamani na ndio Zari ambaye tunamtaka miaka yote hii. Unajua Zari, yani kwa asilimia kubwa ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amesha date nao hadi sasa hivi, hapa kuna Hamisa, kuna Wema, kuna Zari the Boss Lady mwenyewe, kuna Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Lakini Watanzania pamoja na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wanampendelea sana Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye alikuwa anajielewa, ndiye mwanamke ambaye akili yake ilikuwa imepevuka na vitu kama hivyo. Lakini Zari kidogo alituchanganya kidogo, vitendo vyake ambavyo amevifanya mwaka huu kidogo, kuna baadhi ya Watanzania walikuwa hawapendezwi na vitendo hivi vya Zari the Boss Lady. Lakini kwa sasa hivi kuna kitu ambacho Zari amekifanya na watu wengi wanasema jamani, Zari kwa hapa kweli umetufurahisha kweli kweli. Kupitia Snapchat ya Zari the Boss Lady ambayo mara nyingi sana ndio mtandao ambao anaposti picha mbalimbali, ataposti video mbalimbali. Leo hii Zari tunamwona amevalia hijabu pale na anasikiliza mawaidha, na ni jambo ambalo watu wengi walisema jamani, kweli Zari amefikia hatua hii ya kuokoka sasa hivi, basi ni jambo zuri sana. Zari amekuwa ni mtu ambaye anapenda kusikiliza maneno ya dini, amekuwa ni mtu ambaye anapenda kusikiliza maneno ya Mungu na vitu kama hivyo. Watu wanasema Zari itabidi aweze kuendelea hivi hivi, hata nguo kidogo itabidi sasa aanze kuvaa nguo za heshima. Unajua kuna kipindi ambacho Zari alikuwa anavaa nguo ambayo unashangaa huku nyuma mgongo wote uko wazi, au ni nguo ambayo imembana sana na haikatazwi, lakini kwa namna ambavyo Zari alivyo, umri wake jinsi ulivyo, lakini pia familia yake na watoto mara nyingi sana wanaingia Instagram, wanakutana na picha za mama yao na vitu kama hivyo. Hivyo watu wanasema jamani, Zari mwakani basi tubadilishie kidogo hata mavazi, uvae mavazi ambayo ni ya kusitiri, uvae mavazi ambayo hayana shida kabisa, hapo tutakuelewa. Lakini zaidi zaidi watu wengi sana wamefurahishwa na namna ambavyo Zari sasa hivi anaonekana kusikiliza neno la Mungu mara kwa mara, na kuna hii hapa video ambayo Zari ameiposti akiwa anasikiliza neno la Mungu, anasali pale. Watu wanasema huyu ndiye Zari ambaye tunamtaka, ndiye Zari ambaye tunamtamani. Nikushukuru sana. Hapo chini utaandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi WHD, nikushukuru na nikutakia siku njema.